Hii ni Wasafi Media. Hii leo tumpata wasaa wa kupita hapa katika wilaya ya Mbarali ambako tuko na mkuu wa mkoa akikagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Katika ziara yake ampata wasaa kupitia katika hospitali ya Chimala Mission ambako hapa alipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya ndugu wagonjwa waliokuja kupata huduma hapa. Ungana nasi katika ziara hii. Mimi ni Enoch Simon.
Naitwa Zuberi Amadi, natokea Kapunga. Yaani changamoto zetu ni gharama za matibabu ziko juu. Unavyokuja hapa utapokelewa vizuri, lakini sasa ukienda kwenye malipo, yani changamoto hiyo inaanza kwenye malipo, kwa sababu sisi mtu unavyoumwa hauelewi huku wewe unatibiwa tu, hauelewi gharama zake za mwisho ni shilingi ngapi. Lakini unavyoenda kwa muhasibu sasa ndio unakuja kupewa kwamba bwana kama gharama zako labda 300,000. Unakuja kukuta labda mwananchi hauna hiyo 300,000. Inabidi uwekwe kwenye umo ndani kama kwenye kamsonge, kwenye ulinzi mpaka ndugu zako watafute huko ndio waje kukutoa.
Wangapi wapo humo ndani waliozuiliwa?
Wengi tu wapo.
Wapo humo ndani? Mnafanyaje? Kwa maana ya kwamba na kuna maelekezo ya serikali kwamba mtu akiwa hana uwezo wa kulipia
Kwa utaratibu kwenye vituo vyetu vya serikali moja kwa moja inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu tuna utaratibu wa kupitia maafisa ustawi, lakini kituo hichi ni kituo cha mission. Ni kweli wenzetu wanakuwa na utaratibu kwamba kunakuwa kuna gharama na hata wananchi wetu wanazitambua hizo, na kwa maana utaratibu uliopo kwa hospitalini hapa ni wataku miaka mingi tangu sisi tunakuwa, ni kwamba kuna eneo la kati hapo unakuwa unapumzika, kama unawasiliana na ndugu, hela ikishapatikana utafanyaje, unaweza kulipia.
wewe unawekwa kizuizini.
Yeah, lakini kwa hilo pia Mheshimiwa Mkuu, kwa nyongeza linafanyika kwa maana kiutaratibu wa huduma wa sera zetu za afya ni huduma kwanza, malipo yanafuata baadaye. Kwa maana unatoa kwanza huduma, baadaye mtu atatakiwa kwanza kulipia. Na hilo tunalifanya hata kwenye vituo vyetu vya serikali pia.
Kata yako.
Ongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na changamoto hii toka siku za nyuma, lakini baadaye walibadilisha utaratibu kupitia utawala wao kwamba mtu aje alipe keshi ndipo atibiwe, lakini kilio kilikuwa kikubwa sana ndani ya kata ya Chimala. Ndipo nilipokuja kuongea na viongozi kuomba warudishe utaratibu wa kumtibu mtu kwanza ndipo malipo yafuate, na nashukuru waliyapokea na wanatekeleza maelekezo hayo. Kwa hiyo kwa sasa wanamtibu kwanza mtu ndipo malipo yanafuata.
Tunashukuru kwa huduma wanazotupa watu wa Chimala Mission. Lakini sasa je, hizi bili wanazopewa wananchi ni halali? Tukisema tulete wakaguzi hapa tunaanza kushikana mashati.
Kweli kabisa.
Sababu mtu kama dawa hii ulimwandikia huyu mtu amelipwa ananunua shilingi ngapi? Sasa mimi labda niagize mganga mkuu wa mkoa anatakiwa aje hapa afanye mazungumzo na Chimala Mission kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ili kuweza kuona kwamba hizi gharama ni kweli ni sahihi wanazopewa wananchi au kuna ujanja kwa watumishi wao hasa upande wa uhasibu. Hilo ndio swala tunalotaka tujiridhishe. Malalamiko ya wananchi lazima yafanyiwe kazi. Tunashukuru kwa huduma wanaotutolea. Miaka yote tumekuwa tukitegemea Chimala Mission. Lakini je, hizi gharama hizi ni sahihi? Kwa sababu mama kama yule akienda pale maybe ametibiwa kwa shilingi 50,000, anaambiwa 200,000. Baada hapo unawekwa kizuizini, kifungoni. Ukiweka kifungoni maanake huwezi kutoka. Na je, unakula nini? Nani anakupa chakula ukiwa hapo jela? Maana sisi tunaita kama ni jela tu hiyo. Lakini tunaomba tumie busara. Na dawa hizo wanazotoa ziwe kweli ni uhakika kwamba zinauzwa hiyo gharama. Lakini mganga mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mheshimiwa diwani mtakuja hapa kulifanyia kazi, kuangalia hivi vitengo vya uhasibu kama wanatenda haki kwa wananchi wetu. Lakini tutamuongeza pia na mtu wetu wa ndani mwingine. Sitasema ni nani, lakini tutakuwa na watu wa kutosha tu ili waje wafuatilie kwa karibu, tufanye mazungumzo na wenzetu wa Chimala Mission, tuone hizi tozo zinazotolewa kwa wananchi wetu kama ni halali au sio halali. Hilo ndio swala la msingi ndio tutakulifanya.